Tusome waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 9. Anasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikie toba. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba Mungu hakawii kutimiza. Maana yake Mungu ni mwaminifu. Kile ambacho unakihitaji kutoka kwake utakapokiomba kwa imani anafanya. Na wakati mwingine tunapoenda mbele za Mungu tunaomba kwa vigezo vya neno lake. Unapoomba kwa kigezo cha neno lake, ina maana unamkumbusha Mungu ahadi ambazo amekuahidi, na kwa uaminifu wa Mungu kutokana na ahadi alizoahidi katika maisha yako anaenda kutimiza. Na katika eneo hili la uaminifu, katika suala la kuaminiwa, wewe unavyoaminiwa, kuna matarajio ambayo wale ambao wanakutazama wanayatazamia kutoka kwako. Kuna vitu wanavitarajia ili kutengeneza ule uaminifu wako. Wanatarajia kwamba kuna jambo litatokea, ndio maana umepewa nafasi ulionayo. Lakini kuna mahali unategemewa, wameweka mategemeo kwako, wameweka matumaini kwako, au kuweka matumaini kwa mtu yeyote, kwa sababu wanaamini kwamba huyu mtu anaweza kufikia kusudi ambalo tumekusudia, kama ni kundi au kama ni mtu binafsi. Lakini kwa suala la kuaminiwa, ina maana ili uaminiwe, watu wanaona ujasiri, wanaona uwezo, wanaona nguvu ulizonazo kwenye eneo fulani. Sasa kuna mafanikio mbalimbali yanayotokana na uaminifu. Na mafanikio haya, jambo la kwanza ni baraka za Mungu kwa maisha ya mtu. Mtu aliye mwaminifu kwa wenzake na kwa Mungu, huyu mtu mwaminifu anazipokea baraka za Mungu, na si kwake yeye mwenyewe, ni yeye pamoja na vizazi vyake vitarithi hizo baraka. Mithali 28:20, utaona pale huyu mtu aliye mwaminifu. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi hataadhibiwa. Kwa hiyo huyu aliye mwaminifu baraka zitakuwa juu yake. Na katika Mithali 20:7 anasema, mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Yaani sawa sawa na tunavyosoma katika Kumbukumbu la Torati, anasema nitakubariki mashambani, nitakubariki mijini, nitabariki uzao wa tumbo lako, nitabariki maongeo ya ng'ombe zako. Anavyosema hivi vyote, pale mwishoni anamalizia kwa kusema ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya uaminifu, baraka hii inapokuja kwetu, Mungu wakati mwingine anapima uaminifu wetu, namna ambavyo tunamtumikia, namna ambavyo tumesimama kwenye nafasi zetu. Inawezekana hapo ulipo nafasi ambayo Mungu amekupa kusimama, ndio mahali ambako unatakiwa uchote baraka zote, uchote baraka zote hapo. Kwa hiyo faida ya kwanza ya uaminifu katika moyo wako, katika maisha yako wewe kama Mkristo, ni baraka za Mungu. Sasa baraka za Mungu zimebeba vitu vingi. Zimebeba afya, zimebeba uzima, zimebeba mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kielimu, kila kitu, baraka za Mungu. Kwa hiyo uzao utakaoendelea baada ya wewe utaendelea kubarikiwa kwa sababu ulitii sauti ya Mungu. Anasema kama hautaisikiliza sauti yangu, kuyafuata maagizo yangu, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa mijini, utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Mahali pengine anazungumza utakuwa hata mtumwa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kutii maagizo. Sasa wapendwa sisi wa Kristo, tuna wajibu wa kuwa waaminifu mbele za Mungu na mbele za watu. Inawezekana kuna maisha ambayo wakati mwingine tunaweza kuyaishi ambayo hayana uaminifu. Tunaweza tukaishi maisha fulani ya siri ambayo hayana uaminifu ndani yake. Kwa baraka zitutembelee, tuendelee kukaa katika uaminifu wa Mungu. Lakini jambo la pili, Mungu anakuwa karibu na yule aliye mwaminifu anapomuita au kumuomba. Zaburi ya 145 mstari wa 18. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ndani yetu unatufanya sisi tuweze kusikilizwa na Mungu na kujibiwa haja zetu, kujibiwa mahitaji yetu. Lakini faida ya tatu ya kuwa mwaminifu ni kumpendeza Mungu. Mithali mlango wa 11 mstari wa 20 anasema, walio wakamilifu katika njia zao humpendeza. Kwa njia zetu zikiwa kamili, ina maana uaminifu ndani ya mioyo yetu tunaweza kumpendeza Mungu. Sasa tuangalie madhara ya kutokuwa uaminifu ni yapi? Madhara ya kutokuwa uaminifu. Jambo la kwanza, Mungu anakutoa kwenye nafasi aliyokupa, anakuhamisha hapo, anakuondoa kwenye hiyo nafasi, anampa mtu mwingine. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 24 na kuendelea, tunaona mfalme Sauli. Sauli alitumwa akawapige Waamaleki na alipewa agizo kwamba utakapoenda huko uwaue watu wote, uwa watu wote, angamiza ng'ombe, angamiza watu, angamiza mkubwa kwa mdogo, angamiza kila kitu, haribu. Alichokifanya alivyofika, kuna baadhi ya watu akawaficha, lakini akamficha pia mfalme wa lile eneo, akamficha. Alafu baadaye amemaliza, ameshaua, ameshaharibu vitu vingine, amewaficha wale na baadhi ya mifugo minono minono.
Akaenda nayo, akarudi nayo, anamwambia Samueli, nimerudisha hivi kwa ajili ya Bwana nikamtolee sadaka. Lakini wakati huo anarudisha hii taarifa, tayari Samueli Mungu alishazungumza naye, akamwambia ninajuta, ninajuta kumweka huyu mtu kama kiongozi, ninajuta. Mstari wa 11 mlango wa 15 kwenye Samueli wa kwanza. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Kwa hiyo tusipokuwa waaminifu, Mungu anakasirika. Nafasi ambayo Mungu amekupa, nafasi ambayo Mungu ametoa, uitumikie. Usipotumika vizuri, usipoitumikia kwa moyo, kwa bidii, ukatumika pasipo uaminifu, moja kwa moja uwe na uhakika Mungu atakuondoa kwenye hiyo nafasi. Kinachoendelea, mstari wa 24 anasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamee dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Kwa ina maana huyu mtu Mungu amemkataa, lakini wakati ambapo Mungu amemkataa ameshamwandaa Daudi kukaa kwenye kiti cha Sauli. Kwa hiyo uaminifu wetu mbele za Mungu unapopotea, Mungu ana watu wengi wa kuwaweka kwenye nafasi. Ukitengeneza kiburi kwenye nafasi ulionayo, ukatengeneza uaminifu mdogo kwenye nafasi ulionayo, moja kwa moja Mungu atakung'oa, atamweka mtu mwingine. Kwa hiyo ndio athari hiyo. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Sulemani. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 11 anasema, kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya haya wala hukuyashika maagizo yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Kwa nini? Ameabudu miungu mingine. Kwa nafasi aliyopewa ameabudu miungu mingine. Sasa Mungu amechukizwa, huo hapo hamna uaminifu katika moyo wake mbele za Mungu. Sasa nitararua ufalme wako, nitampa mtumishi wako, mtu wa chini yako, yule anayekutumikia, nitampa hiyo nafasi yako ulionayo. Kwa hiyo tengeneza uaminifu, tengeneza uaminifu kwa ajili ya Mungu, tengeneza uaminifu na watu unaotumika nao kwenye eneo lolote unaofanya nao kazi. Usitaje kwa matendo yasiyofaa, usitaje kwa uongo, kwa rushwa na kwa mazingira mengine kama hayo. Mungu atakasirika na atakuondoa hapo. Lakini tukumbuke pia wakati ambapo Yuda Iskariote amemkana Yesu, amemsaliti Yesu. Kitabu cha Matendo mlango wa 23 mstari wa 25, walifanya uchaguzi, wakachagua mtu wa kuziba pengo ambalo Yuda Iskariote alitoka. Wakampata mtu anaitwa Matia kujazia wanafunzi 12 waliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakukumbusha tena kwa mara nyingine, ukitunza uaminifu katika moyo wako kwa Mungu, lazima kile ambacho Mungu amekusudia kikatokee, kitatokea. Usipotunza uaminifu wa Mungu katika moyo wako, Mungu anakubadilisha tu, anaweka mtu mwingine, anakuhamisha hapo. Yuda alitoka, ameingia Matia. Kuna wakati pia Eliya alizungumza na Mungu, akamwambia wameharibu hekalu, wamewaua manabii wako, wamebomoa madhabahu, ni mimi tu niliyebaki nabii. Lakini kitu alichomjibu Mungu ni hiki: nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele za Baali. Kwa hiyo wakati ambapo umesimama kwenye nafasi fulani, wakati ambapo Mungu amekupa kutumika kwenye eneo fulani, usijiaminishe kwamba wewe tu ndio unaweza kwenye hilo eneo, kwa sababu Mungu hapa anazungumza, nimejisazia watu wengine wasiopiga magoti kwa Baali. Ina maana bado hawajapewa kukaa kwenye hicho kiti, lakini wapo. Hawajapewa kusimama, majina yao hayajapanuka, lakini wapo. Mungu anawajua. Kwa hiyo kama Mungu amekupa neema, amekupa kibali, amekupa nafasi ya wewe kutumika kwenye eneo lolote, uwe mwaminifu. Usije ukajiinulia mabega ukasema kama si mimi ili lisingeenda, au pasipo mimi jambo fulani halitaweza kutimia. Mungu ana watu wengi, na katika hao watu inawezekana wale unaowadharau hao hao ndio ambao Mungu anataka kuwatumia wakae kwenye nafasi yako. Wale ambao wanaonekana hawa ni watu ambao hawaeleweki eleweki, hawana mwelekeo mzuri, mazingira yao sio mazuri, wanadharaulika dharaulika, hawaonekani kama watu wa thamani. Kuna uwezekano hao watu Kama anavyomwambia Sulemani, nitaurarua ufalme wako alafu nitampa mtumwa wako. Yaani yule ambaye anakusujudia wewe atasimama akae kwenye kiti ambacho unakikaa wewe. Atakuwa mtu wa maamuzi na ataamua juu yako pia. Kwa hiyo tutengeneze uaminifu mbele za Mungu. Tengeneza uaminifu kwenye familia yako, tengeneza uaminifu kwenye jamii. Maana huu uaminifu ni tunda la Roho. Tumesoma kati ya yale matunda saba ya Roho, uaminifu ni mojawapo wa tunda la Roho. Sasa wakati huu wa Kwaresma tunatembea kwa maombi ya toba, kujitakasa, kujitafakari na kujirudisha kwa Mungu. Usisahau uaminifu ndani ya moyo wako. Usije ukajikuta kwamba unabeba lawama zilizo za kweli. Huu ni muongo na ni kweli ulisema uongo, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, tutengeneze uaminifu, maana Bwana akikasirika atatung'oa kwenye nafasi tulizo nazo, atawaweka watu ambao ni bora. Alimwambia Sauli, akamwambia nitamweka jirani yako ambaye ni bora kuliko wewe, mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu angalie ukubwa au uzuri, angalie maneno, angalie una watu wengi kiasi gani. Akiona wewe ni mwaminifu, anakupa kitu cha kufanya, anakupa nafasi ya kufanya. Sasa usipokuwa mwaminifu, utakuwa na shida ya kutengwa. Tutatengwa na Mungu, na Mungu akikutenga tayari kibali kinaondoka, utatengwa na kila mtu. Lakini uwezo wako wa kiutendaji utashuka, hautaweza tena kufanya, kwa sababu hakuna mtu anayekutazama, hakuna mtu anayekusifia kama ulivyozoea, hakuna mtu anaona thamani ya kile unachokifanya. Kwa hiyo mwishoni mwa siku unajikatia tamaa. Kwa hiyo uwezo wa kiutendaji unashuka na maombi yako pia hayatasikika. Mungu atusaidie. Tengeneza uaminifu katika moyo wako, Mungu atakuwezesha kuifanya kazi aliyokupa ili kuweza kufikia lengo alilokusudia. Tusije tukapoteza nafasi zetu kwa kutokuwa na uaminifu. Mungu awabariki sana. Basi niombe, tutasimama na kumshukuru Mungu. Utaomba, utajiombea mwenyewe moyo wa uaminifu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba moyo wa uaminifu ndani yangu, nipe kukutumikia kwa uaminifu. Yapo mambo ya siri ninayoyafanya, ninayoyawaza, yanayoniweka mbali na makusudi yako. Ninakusihi e Bwana, mambo yote yaliyoko ndani yangu, kama neno lako linavyosema, moyo una ugonjwa wa kufisha, ndivyo hivyo ambavyo moyo umebeba mambo ya siri, mambo yasiyofaa. Ninaomba Bwana unipe uwezo wa kushinda kila jambo lisilofaa, nitengeneze uaminifu mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kujiombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema. Ninakusihi Mungu, achilia nguvu na uwezo wa kushinda hali ya kupoteza uaminifu ndani yetu kwa njia ya kuishi katika maisha yasiyofaa, kwa njia ya tamaa, kwa njia ya aina yoyote ile, e Bwana, ambayo inaturudisha nyuma, kutufanya uaminifu wetu kupotea katika jina la Yesu. Wakati mwingine uoga, kama alivyosema Sauli ya kwamba nimesikiliza maneno yao nikaogopa. Ninakusihi e Bwana, utuwezeshe tusizitii sauti zinazotufuata, zinazotupotosha, zinazotuondoa kwenye kusudi lako. Tuwezeshe Mfalme, tusije tukazitii hizo sauti katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, tuwezeshe kukataa, tuwezeshe kupingana na kila roho, tuwezeshe Mfalme wa amani kuondokana na hali ya kutokuwa waaminifu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Tupe Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha, atatuelekeza e Bwana, ili tuweze kutambua jambo jema na jambo baya. E Mfalme wa amani, tuweze kuyaacha mabaya na kutenda yale yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Bwana wa mabwana, tunaifungua mioyo yetu sasa, tunaifungua mioyo yetu na nafsi zetu e Bwana, wakati huu wa majira ya Kwaresma. Bwana, tunakuomba utawale mioyo yetu e Mungu, utawale nafsi zetu e Bwana, utawale maisha yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupate kibali machoni pako kwa kutengeneza uaminifu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen.